Kuna Linex, mabibi na mabwana. Leo hii Linex nataka iwe story tu, yani siwe interview, yani ile tujizungumzishe, tupige story, tupate kufahamu mambo kadha wa kadha.
Yes. Yes.
Na nimesikia ulikuwa mikoani unapiga show wiki kadhaa, ni kitu kizuri sana, lakini kuna wakati ulikuwa na ukimya wa muda kidogo tangu kwa hela, na ulijaribu kurudi mara kadhaa kwa ngoma kadha wa kadha ikiwemo She Got Me, lakini kama ikawa inasuasua hivi, lakini ghafla tukaona dada yetu Lady Jaydee akakupokea akakupa Too Late, ikanoga kinoma.
Yes. Yes. Eh, eh, yes.
Tangu hapo showbiz ikawa kubwa, ikakupokea hadi leo tunaona shows kibao mikoani unafanya.
Yeah.
Unaweza kumzungumziaje ama unazungumza nini kuhusu Lady Jaydee?
Lady Jaydee sikufanya naye kazi kibiashara. Nilifanya naye kazi kama ku release dream. Yani kama mtu ambaye uko na dream kufanya naye kitu, sasa imefikia time umepata ule muda ukafanya naye. Haikuwa kibiashara. Ilikuwa ni ku release kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu kwamba siku nikifanya ngoma na Jide itakuwa poa sana. Na Mungu mwema, haikuwa rahisi kwa sababu sister unajua ni mtu ana misingi sana, ni mtu ana misimamo unajua. Sio mtu ambaye unaweza kumpelekea unachotaka wewe kufanya yeye akakifanya. Ni mtu ambaye lazima umshawishi kwa kitu fulani ambacho yeye akipende alafu ndio mkubali. Kwa sababu haimaanishi kwamba nilituma tu wimbo wa kwanza akakubali tufanye. Kuna goma nilikuwa nishatuma nikaona kama sister hata reply yake text so hivyo Lakini hivyo kutia Too Late pale afu nikawa nimetia na verse ya pili kwa sababu nilikuwa nimeandika wimbo mzima.
Yeah.
Nikamwambia dada, wewe verse yako ya pili usikilize. Umeona? Kwa nini yani nilifanya kabisa, yani ni record kabisa kila kitu.
Oh.
Oh, yeah.
Yes, nikatuma wimbo ukiwa complete. Then nikatuma kama nilivyofanya kwa Akothee, yani ule wimbo nimeimba wote mwenyewe. Alafu Akothee akaja kameza akafanya, ndio nilichokifanya kwa assist.
Inaonekana kama Jide amejitoa sana kwenye collab Too Late, unajua kwa maana ya kupusha, alipush mpaka baadhi ya wadau tukawa tunahisi ile ni duet na sio ngoma ambayo umemshirikisha.
Yes.
Ni hiyo tu kwamba alikubali au ni kuna makubaliano ya chini chini, nitachukua hela hapa, nitachukua hapa?
Ni hapana, ndio maana ukiangalia hata wimbo kwenye akaunti yangu hakuwa kwenye akaunti yake, umeelewa? Hakuwa kimaslahi. Yeye pia ni unajua mimi nimeanza kumwomba Jide kurekodi naye muda mrefu sana. Kwa tayari appreciate ile kwamba huyu jamaa ni kati tamaa. Hata kama sisi labda sina wimbo mpya sipo kwenye trend, lakini still is yani jamaa ananipigia simu, unajua yeye. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho namuomba sister kuimba naye ilikuwa tupo kwenye Kilimanjaro nini kwenye tour zile za Kilimanjaro Music Award kama 6 years ago hivi.
Yeah, KTM.
Na still nikawa bado nampigia ni kwamba bado mimi natamani kurekodi naye.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana hata ile pia ile nini spirit ile, yani spirit yangu kufanya naye kazi ndio ilisababisha akajitoa sana kwenye wimbo wangu. Yeah.
Nataka uniambie kuhusiana na kolabo yako Sinema ambayo ulifanya na Belle 9 na Wyre. Ukiangalia ni katika kolabo ambazo zina artist wengi wakali. Wewe una brand yako kubwa. Belle 9 tunamfahamu ni Mnyamwezi, Wyre ni brother, naweza kusema ni uncle tangu tunaanza kumuona kwenye chuki na vitu vingine kama hivyo.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Kwa nini ile ngoma haikuwa kubwa? Yani
Unajua saa nyingine timing tu, unajua saa nyingine unapokuwa umekaa kimya, zile ma comment kwenye ma Instagram ya mashabiki na nini yanakusababisha unatoa wimbo bila kuwa yani kujua kwamba unacholenga ni nini, au upo yani unafanya timing ya kitu gani, au ni jinsi gani ambavyo unatakiwa upush, kwa sababu hakukuwa na sababu ile wimbo kutoka ukiwa audio kihalali kabisa. Ulikuwa ni wimbo unatakiwa upigwe chupa kabisa liwepo, umeelewa?
yeah.
Isianze tena baadaye umempigia Wyre bwana, kwani tusifanye video hivi na nikamwambia mimi niko hivi na hivi.
Yeah.
Isianze mambo ya Belle bwana, vipi hii video tunafanyeje? Mimi niko zangu Morogoro. Yani isiwe na mitikasi yoyote mibovu, unanielewa?
Yeah.
Nakuelewa.
Yani ile ni wimbo fulani umenyoka, ulitakiwa hivyo. Inawezekana hiyo ni sababu kubwa. Haukuwa wimbo unastahili kutolewa kama audio. Ilikuwa itakiwa chuma itoke audio na video.
Package fulani hivi.
Alafu yani hata kwenye kuisukuma ingekuwa, kwa sababu yani ilikuwa ni wimbo ambao kila mtu alikuwa na mapenzi nao. Ukimwangalia Wyre pia alikuwa anaupenda, umeelewa? Inawezekana katika ngoma ambazo za Tanzania ambazo zitoka audio zikapata pia time kwa Kenya, inawezekana ipo pia kwa mwaka huu.
Oh.
Japo ilikuwa ni audio kwa sababu Kenya kupush audio mazee.
Noma sana. Na unajua nikisikiliza ile ngoma ya na mara kadhaa nimesikia ukizungumza kwamba vilivyozungumzwa vingi vina uhalisia kulingana na aina ya maisha yako.
Yeah.
Nasikia ulishakataliwa ukiwa mchanga, mtoto mdogo kabisa. Sijui story iko vipi?
Yeah, of course.
Niambie kuhusu story na wazazi wako iko vipi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu kwamba mimi ni source ya babangu na mamangu kupitia sanaa yangu, hata wakasalimiana tena. Mimi babangu na mamangu washafikia point wanapishana road, wanapishana barabarani. Yeah man. Nakumbuka nifanye wimbo fulani kwa mahakama mapenzi, nikasema kwenye mashairi yangu kwamba hata wazazi wangu hawaelewani na sijui hata kama kukutana babani wanasalimiana, nitashtaki kwa nani? Yani kwamba nitashtaki kwa nani? Hakuna mahakama mapenzi. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema kwamba hakuna mahakama, kwa sababu kama inawezekana hata wazee wangu mimi wakawa wanapishana barabarani, means kwamba yani kwamba hakuna sehemu ambayo mtu anaweza kushtaki yani kuhusiana na swala lako la mapenzi. Unatakiwa unapokuwa una tatizo lako ambalo linahusiana na mambo ya mapenzi, mtu wa kwanza kabisa anayeweza kuokoa yani penzi la mtu la kwako, yani penzi lako ni wewe kwanza. Kwa sababu wewe ndio unaweza kusema kwamba still nataka kuendelea na huyu mtu, kwa hiyo na kama nimekosea natakiwa nimbeg, au huyu mtu acha tu niende nimtupe kwa sababu naona kama hatuendani. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anaweza kuokoa penzi lako wewe huwa ni wewe. Sio mzazi, sio nani, sio nani. Ni wewe kwanza. Kama ulikosea au kama mtu alikukosea, unakubali kwamba bwana namsamehe huyu au simsamehe. Kwa hata kama ukiwa hujamsamehe mtu ndani yako, hata mzazi wako akikulazimisha kumsamehe yule mtu, itakuwa, lakini haiwezi kuwa ile kitu.
Okay, sasa issue ya wazazi ilikuwa vipi?
Umeelewa? Issue ya wazee wangu ni kitu fulani ambacho nilikuwa nimesema kwamba nisio nakizungumzia sana kwenye interview kwa sababu now I'm good with my papa nini kone poa. Japo si so washikaji hivyo kwamba tunapigana masimu manini manini, hatuna ushikaji wa hivyo mimi na mzee wangu. Japo nakumbuka last time ilibidi nikaacha biashara zangu zote nikaenda kumfanyia kampeni kwa sababu alikuwa anagombea udiwani. So ikaenda katumika nguvu yangu ya sanaa, japo nilipata hiyo call afu nilikuwa na miaka kama 10 hivi sijaongea chochote na mshu wangu.
Yeah.
Hajui naishi wapi na vipi nafanya nini. Yeah. Kwa hiyo nilifanya tu kwa respect kwamba bwana huyu ni mzee wangu, lakini sio kwa ushikaji, kwa sababu mzee wangu mimi hajawahi kuwa mshikaji wangu hivyo. Mimi mwenyewe nishawahi kupishana naye barabarani, yani hatusalimiani yani.
Kipindi ambacho mambo yalikuwa yapo sawa sana, ni ile home maza kakaza nani ukaona basi mimi nakaa huu upande.
Yeah, yani inafikia point hata unajua mzee ni mzee tu, hata kama ana alibugi na nini, kwa sababu hata sisi pia lakini unakuta kwamba kwa mimi binafsi kwa sasa hivi siwezi kucomplain, yani mimi kupita kwenye maisha, mimi nimepita kwenye maisha magumu kweli kweli kweli, yani umeelewa, lakini sometimes siwezi kulaumu yani yale maisha yangu, kwa sababu inawezekana ule ugumu wa maisha ambao nilikuwa napita ule ndio umesababisha nimekuwa mimi.
Of course, yeah. Okay, niambie kuhusu status ya maisha yako sasa hivi. Una mtoto, unaishi vipi? Issue za mke, umri unaenda, ama labda umeoa, si hatuna habari hiyo, hatujui. Hem, tuambie bwana.
Inawezekana.
Sijaoa na ninavyozungumza na wewe, lakini nishawahi kujaribu kuishi na mtu ambaye unajua hata mtoto wangu jinsi alivyopatikana, naweza nikasema sometime ni ndio maana na love naye kubwa, kwa sababu nimepata mtoto wangu kutoka kwa mtu ambaye nimekaa naye 2 years, alafu hajawahi tukaribia miaka 2 kama na nusu, alafu yani ile kikawa, yani ile tunakaa naye sijatia hela, sijaoa hivyo na test mitambo. Umeelewa? So tukakaa kama miaka 2 na nusu hatujaoana na lakini tunaishi pamoja, lakini mwanamke wangu alikuwa hajawahi kupata ujauzito.
Oana.
Umeelewa? Tukaja na kumbuka mimi ndo nilikuwa ni mkosaji, unajua katikati, unajua kuoga kuna yani siku zote mnapokuwa watu wanapokuwa kwenye mahusiano, unapokuwa kwenye mahusiano huaga lazima kuna ibilisi fulani anainukaga tu. Umeelewa? Mimi ninavyoongea na wewe, yani nakwambia unapokuwa yani ukiwa kwenye strong relationship yoyote, yani lazima kuna vitu vingi vinatokea vya kusababisha tu yani yale mahusiano yasiwepo tu.
Myumbe yumbe.
Yeah, kweli.
Na mgombane gombane ovyo. Ukiwa uko peke yako wala hakuna hata mtu anahangaika nayo. Mimi na miaka 2 na nusu sina mwanamke maji.
Watu.
Ah, tafadhali bwana.
I'm telling the truth. Yani sina relationship ambayo iko strong.
Kwa unatumia muda mwingi sana bafuni.
Na.
Yeah.
Maanake ni kwamba sasa hivi yani ni ile si.
Ah, miaka 2 mzee sio poa.
Na nusu kuna jinsi ambavyo unaweza kutokana na dunia jinsi ambavyo unajua lazima tuwe watu wa wazi.
Yeah.
Umeelewa? Nilishawahi kuongea hichi kitu sehemu kwamba watu waache kuwapa treatment watu ambao yani unamapproach mtu na treatment unampa inakuwa kama unamuoa kesho, wakati shida yako ilikuwa ni kitu kimoja tu, mapenzi kufanya naye.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna, nimeona juzi kwamba saizi ukimpotezea muda binti au ukimpotezea mwamba unaweza mtu kwenda kufungua faili lako pale. Kwa hiyo kwa
Amini.
Wakakufunga.
mimi ninavyojiona mimi hapa madeni jinsi ninavyowadai watu, niamini mimi natobolea umo umo.
Linex, tuongee kidogo kuhusiana na hustle, unajua eh?
Yeah.
Umetuambia kwamba ni mtu ambaye umehustle sana, lakini nataka tufahamu safari kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ilikuwaje? Ulipitia nini? Yani maisha ya hustle zako yalikuwaje? Kipi kilikusukuma mpaka ukasema no, mimi nadandia treni naenda zangu dizi?
Cha kwanza ni marehemu brother yangu anaitwa Sunday. Alikuwa anaitwa Sunday pia.
Yaani yule naweza kusema na ndo mtu wa kwanza kunigundua mimi naimba. Tulikuwa tuna, yani mamake ni mkubwa, yani mamake ni mkubwa kwa mamangu, mimi ni mama, yani mamake ni mamangu mkubwa.
Mamkubwa kwa mamdogo Kiswahili.
Yes, lakini ni G fulani ambaye tumezaliwa siku moja wote, lakini alikuwa kanizidi. Kwa hiyo unajua zamani ni kwamba yeye alizaliwa Mtwara, mimi nimezaliwa Kigoma. Alizaliwa Jumapili akaitwa Sunday, na mimi nikazaliwa Jumapili nikaitwa Sunday. Tulivyokuja kukutana hivi tukakuta yeye anaitwa Sunday na mimi naitwa Sunday.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sasa yule mwamba ndo mtu wa kwanza kunistukia mimi kwamba mimi naimba, kwa sababu nilikuwa najificha. Alivyonistukia kuna jinsi akaniaminisha kwamba mimi ni mkali. Na baada ya kuniaminisha ikafikia point sasa mimi kweli nikaanza kujitokeza kuimba. Ikafikia point, kuna ushahidi mzuri tu wanajua mabrother ambao walikuwa wanakuja kipande kile. Ikafikia point pale Kasulu ukija, usiponipata 10,000 15 kuna manigi wanawakosa kabisa.
Huh?
Mimi nikiwa pale, mimi nimeanza kupata hela pale pale kitaa. Naitwa Kigoma mjini kwenye mashow ya kina brother Chege, wananilipa kidogo, umeelewa?
Yeah.
Nao wakija pale kitaani wakiwa na show zao pia wananilipa kidogo, na ile kuna watu wangu wanawapata hivyo. Lakini ile hali ikasababisha yule brother wangu hakuwa analizika, naona kwamba huyu mwana mbona anaweza kaa kama hawa ambao wanakuja kuokota viduchu hapa? Kwa nini huyu asiende? Yule mwamba hakuwa na chapaa. Alichokifanya aliniungia tu kidogo, akamwambia bwana wewe jikate. Mimi nakuja Dar es Salaam haikuwa kwamba ndo first time yangu, kwa sababu mimi nimeishi, unajua mimi nimeishi Ilala Bungoni pale miaka 97.
Ah.
Niko dogo lao naenda Amana Vijana Center, naona kina Dully Sykes hao wana perform pale, wanachukua mada Jumanne, alafu Ijumaa ndo wanaenda kuperform.
Yeah.
Nimeona kina Nature those days miaka 97, yes, nikiwa junkie tu mdogo.
Yeah.
So nilikuwa nikarudi mwaka 2000 nilirudi Kitaa, nikakaa miaka mitatu Dar es Salaam, nikaja nikarudi Kitaa kwa sababu nilikuja kwa lengo la kwamba nije nipige school, lakini mwamba aliniokota kwamba nije nipige school design kama akaniletea mitikasi ya kunifanya kama mimi nimekuwa tena, nimekuwa house boy tena pale Mizo, umeelewa?
Yo.
Yeah.
Kumsaidia saidia shughuli na nini?
Umeelewa? Sasa babu yangu marehemu, babu yangu alivyokuwa anaibuka kipande hichi, akanikuta mimi mwamba fulani naishi maisha ambayo sio ya kwangu. Japo ujue mimi natokea kwenye familia fulani ambayo ina maisha ya kawaida, lakini ina love sio poa.
Watu wanakubali chao yani.
Yaani ni kwamba yani watu wana love, yani unajua okay, yani mimi sina mama mdogo wala mama mkubwa maji. Mamangu mkubwa mimi namuita mama, mamangu mdogo namuita mama, na wadogo zangu pia wako upande wa mama zangu wadogo hawamuiti mama yangu mama mkubwa wala mama mdogo, wanamuita mama. Yani pale ni mama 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 hivyo. Yani natokea kwenye familia ambayo ina maisha ya kawaida, lakini upendo tu, yani ile love. Yani ni familia ambayo ina love mpaka sio poa.
Yeah.
Ndio maana mpaka nikawa namshangaga mshtuko, naona huyu mwamba anakwama, mbona hata hamna mtu ana mind. Afu mimi ndo nimefanya ile kinyama mshua, naona kama anakwama vile, unanielewa? Kwa hiyo ole na ole, yani nashukuru kwamba baadaye yani mzee wangu aliona kabisa kwamba da Sande bwana huyu ni mtoto wangu, sio kweli, yani sio kweli hivi anavyokuwa.
Do.
Nakumbuka alinipigia last time, ni mara ya kwanza kabisa ananipigia simu ndo naanza kujulikana.
House boy.
Nilikuwa nafanya interview ITV. Nilikuwa nafanya kipindi na kuna kipindi kilikuwa ni cha Bongo Flava ITV, alikuwa nani samani kidogo. Ndo naanza kutoboa. Kama kuna kidis.com fulani hivi nikakiweka pale kuhusiana na Mshua Boy.
Akakutana nacho.
Akamali inaonekana akaumia ile kitu. So akatafuta namba yangu akanipigia, umesema vibaya. Wewe ni mtoto wa kiume bwana, inabidi ushukuru kwamba ilikuwa ni jambo ambalo linapita na vitu kama hivyo. Kwa toka siku hiyo nika promise nafsi yangu kwamba sitakuja kumsema chochote mzee wangu kwenye interview na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Hata nilivyosema kwamba nilikataliwa nikiwa kichanga, sikuwa na mdisi mzee wangu, no.
Yeah.
Nilikuwa na kwenda kwenye reality wa concept ya wimbo wangu mimi, kwa sababu sikutakiwa ni fake, ilibidi nikae kwenye ukweli.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Haya bwana, story ya Linex ni ina changamoto nyingi sana. Nadhani unaweza ukajifunza jambo kutokea hapo kama unasikiza radio muda huu. Nasikia hata alivyokuja Dar es Salaam kwenye hustling za kutafuta tafuta mpaka biashara ya uuzaji wa gongo aliifanya huyu bwana. Nimesikia kuna sehemu ilikuwa bi mkubwa alikuwa akifanya, sasa ulikuwa ukisaidia saidia biashara.
Mazangu ndo alifanya. Hakuna kitu nilikuwa na mindigi, of course, hakuna kitu nilikuwa na mindigi kama wale wamba wakija pale wanamuendeshea bibi mkubwa nini, afu wanachukua viduchu vyake wanajikata. Wanamwacha ikotea, ni vile ambavyo ameokota, amepambana labda siku 3 4 kuvikusanya. Wao wanakuja wanavipurusa siku moja.
Nani askari hao?
Unajua sehemu yote hata iwe perfect vipi, lazima ina watu ambao wanakuwaga ni wadwanzi yani.
Anyway, so tutakuja Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa na wamaindigi, yani nawakumbuka wale jamaa kama wako hai wananisikiliza sasa hivi.
Okay. Kukutana nao hivi unaweza ukawajua?
Of course nawakumbuka hadi sura zao. Nimesema kwamba nawakumbuka hadi sura zao. Nilikuwa na mind sana by the
Ndio.
Ulikuwa na miaka mingapi?
way.
Wakati ya matukio yanatokea ulikuwa na miaka mingapi?
Kama naanza darasa la kwanza miaka 6 7 hivi nakumbuka.
Do, ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo, lakini mimi ni mtu ambaye mtu yote ambaye nishakutana naye mdwanzi kwenye maisha huwa simsahau. Mtu mwema kwenye maisha pia huwa simsahau vile vile.
Aya, sawa, tuvute pumzi kidogo alafu utakuja kumaliza na Linex. Tuna mazungumzo naye leo maalum kabisa kwa ajili yake na wewe ambao unaisikiliza muda huu ukiwa Dar es Salaam kupitia 88.1 FM ama kama unaisikiliza kutoka Iringa muda huu 90.9 FM.
Kampala 99.0 FM EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.